Uhali gani ndugu mtazamaji wa God is Kingdom TV Online, kama kawaida utakuwa na mimi mtangazaji wako Balozi wa Yesu. Unaweza ukaniita Balozi wa Yesu. Hata wewe pia hapo ulipo unaweza ukawa balozi wa Yesu, kwa sababu Yesu amefanya mambo makubwa sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Kwa sababu alikufa kwa ajili yetu. Lazima utofautishe. Manabii wengine walikuja kufundisha Injili, lakini Yesu alikuja kutukomboa sisi wanadamu. Alikufa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili ya wale, yani binadamu wote duniani, dini zote. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ndio maana tukapata kitu kinaitwa msamaha. Kama ilivyo kawaida, sisi God is Kingdom TV tumetapakaa Afrika nzima, na hapa ni habari ambayo imetoka Kongo ambako mwanafunzi ameweza kumpiga mwalimu wake darasani. Mwanafunzi kampiga mwalimu wake darasani, na hiki ni kitu ambacho si cha kawaida mwanafunzi kumpiga mwalimu, kwa sababu mwalimu ndiye anafundisha mwanafunzi ili awe na maadili mazuri, lakini mwalimu akimpiga, I mean mwanafunzi akimpiga mwalimu, ina maana hana maadili ya kimungu. Na laiti kama angekuwa ana maadili ya kimungu, amekulia katika malezi ya dini, amekulia katika malezi ya kumjua Mwenyezi Mungu, nafikiri asingeweza kudhubutu kutoa mkono wake na kumpiga mwalimu wake, kwa sababu hata maandiko yanazuia, yanasema kwamba wadogo tuwaheshimu wakubwa. So unaweza kuona kwamba huu ni mmomonyoko wa maadili ambao umetawala katika dunia ya sasa. Laiti kama maadili yangekuwepo hajaporomoka au watoto wetu wangelelewa katika maadili ya kimungu, basi isingeweza kutokea kitu kama hiki ambacho mtoto kampiga mwalimu wake huko mjini Goma nchini DRC Congo.